Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Wa baada, jambo la kwanza twapenda kumpongeza mzee wetu ambaye ashatangulia mbele za haki, ambaye yeye ndio sababu ya jengo hili kuenuka na kufikia hapa lilipofikia. Lakini pia tuendelea kumpongeza ndugu yetu Ustadh Yusuf ambao pia naye alishirikiana na mzee wetu kama huyu ambaye aliweza kutoa wakfu ardhi kama hii, na yeye akawa mwenye kushirikiana na yeye mpaka jengo likafikia hapa palipofikia. Lakini bila kuwasahau nyinyi watazamaji wetu wapendwa ambao pia mliweza kushirikiana na mzee wetu pamoja na Sheikh Yusuf na mukaweza kulifikisha jengo kama hili, na pia mukashirikiana na mwalimu wetu Maalim Salim mukalifikisha hili jengo mahali palipofikia. Wallahi ni neema iloe leo lau waivuta picha ya jengo kama hili lilivyokuwa na hivi sasa lilivyo. Hebu angalieni lilivyokuwa jengo kama hili, lilivyokuwa dhaifu, lilivyokuwa liko chini, lilivyokuwa lina klasi tatu na halina hadhi yoyote ya kuitwa kuwa ni jengo la madrasa au ni markazi ya madrasa. Lakini alhamdulillah, kwa sababu yenu nyinyi watazamaji wetu wapendwa, pamoja na mandugu zetu kama hao waliosimama wawili, pamoja na mzee wetu aliotangulia mbele za haki, mukaweza kulifikisha jengo hapa lilipofikia. Ni raha iloe leo uambiwe, angalia lile jengo ambalo kwamba lilikuwa ni dhaifu, leo limekuwa hapa kwa sababu yako wewe. Ni raha ile. Na kesho mbele ya Mwenyezi Mungu uende ukaoneshwe majengo mawili kama hayo, utofauti wake. Mwenyezi Mungu aseme wewe ni mmoja katika uliochangia mpaka jengo kama hili likafikia hapa lilipofikia. Kwa hivyo ili uzidi kuwa na furaha hapa duniani na kesho akhera, na ili uzidi kujifaharisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia jengo hili, ni muendelee kuchangia, muhakikishe mumeweza kuchangia mpaka jengo kama hili likamilike. Ikiwa mumeweza kulifikisha hapa lilipofikia, basi na kukamilisha mnaweza. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote ambacho utakitanguliza kwa nafsi yako kwa ajili ya Allah, basi mtakipata kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitakacho kupotea. Wale wote ambao kwamba walichangia chuma, mawe, mchanga, simiti, pesa, vyote hivyo utakwenda kupata badali yake kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kwanza nataka kutoa shukrani kwa wale ambao kwamba wametusaidia tangu awali. Lau ingekuwa sichi ningewataja kwa majina mmoja mmoja, lakini sikuchukua ruhusa zao, kwa hivyo siwezi kuwataja, lakini wajijua kila alichangia katika kulisimamisha jengo hili, Allah Subhanahu wa Ta'ala atamlipa mema. Sisi sasa tatizo letu kubwa, tumekwenda tumeanzisha hapa integrated school ambayo ni skuli katika Mtwapa mzima. Hizi skuli, hii ndio skuli ambayo kwamba tunachaji pesa kidogo, kwa sababu si business oriented project, ni kiasi cha kuweza kupata taalim na watoto wakapata masomo, na kile kinachopatikana hapa kikarudi hapa hapa kwa kuwalipa walimu na kununua materials zinazotanganya. Alhamdulillah, tumekwenda kwa tabu. Huu ni mwaka wa 6 tangu tuanze ili jengo kulitia katika utekelezaji, na tumeona tumeanza madrasa iko tangu mbele, na tukaengeleza madrasa, tukaongeza masala ya kusoma hizi secular education, tukaanza na preschool ambao tuna baby class, tuna PP1, PP2, tuko grade 1, grade 2, grade 3, grade 4, grade 5. Na azma yetu sisi ni kustop at grade 6, alafu junior secondary school watoto wetu kutoka hapa waende katika zile skuli nyingine, kwa sababu ya nyudhufu za uwezo wa kuweza kujenga na kumaliza na nafasi tulionayo. Kwa hivyo sasa sisi hapa tumekwama katika hii jengo hili la juu kabisa. Walillahi alhamd, ground floor tulimaliza kwa wafadhili wetu, second first floor tumemaliza, ndio yatumika. Sasa hii yatakabai January insha Allah bihaulillahi taala, Mungu akituwezesha ili tuweze kumaliza hili jengo, tutakuwa tumepata hiyo grade 6 class ambayo haina shida. Na sasa hivi grade 5 wasoma katika floor ya kwanza, lakini wanatumia ofisi ndogo kwa sababu wanafunzi wetu ni kidogo. Lakini tukija mwaka ujao hapa kuna 3 classes ambazo watatumia grade 5 na grade 6. Alafu klasi ya tatu tunahitaji kuifanya ni ya kompyuta, Alafu kuna klasi ya kubwa ambayo kama ustadhi amezungumza, ndio hiyo qismi tahfidh, yani ni level ya watoto kuhifadhi Qur'ani. Tutakuwa na klasi kama hiyo. Kwa hivyo sasa hivi twaomba wafadhili na Waislamu ndugu zetu na wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu atawatilia taufik watusaidie. Tumebakisha kama mawe 4,000 na kumimina na kupiga plasta. Kwa hivyo kwa yule ambaye kwamba angependa kutusaidia, nafikiri tutaweka nini namba zetu katika screen yenu ili muweze kutusaidia by January tuweze kukamilisha hili. Tukifungua shule basi tuwe tuna hizo klasi za juu zimekamilika.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.